Saba za sekondari za serikali ambazo zipo katika tarafa ya Mlangali ambapo ni shule 5, tarafa ya Liganga shule 4, tarafa ya Mawengi shule 3, tarafa ya Masasi shule 3 na tarafa ya Mwambao shule 2. Ujenzi huu wa vyumba vya madarasa umetekelezwa kwa utaratibu wa force account kwa kusimamiwa na kamati za ujenzi ngazi ya shule. Wataalamu wa halmashauri wamekuwa na jukumu la kusimamia, kufuatilia na kutoa ushauri wa kitaalamu. Ujenzi umekamilika kwa 100% kwa shule 16 na 50% kwa shule ya sekondari Makonde. Changamoto kubwa kwa shule ya sekondari Makonde ni hali ya kijiografia eneo pamoja na mwamko mdogo wa wananchi katika kujitolea katika shughuli za kijamii. 2. Mapokezi ya fedha na matumizi. Halmashauri ilipokea kiasi cha shilingi milioni 940 kupitia akaunti za shule kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 47. Hadi kufikia tarehe 30 Disemba 2021, jumla ya kiasi cha shilingi milioni 108,414,245 kinaendelea kulipwa kulingana na madai ya wazabuni yanayowasilishwa. Mchanganuo wa matumizi ya fedha na hali ya mradi kwenye tabia. Namba 3, nguvu za wananchi. Katika kutekeleza mradi huu wananchi wameupokea vizuri, kwani wameshiriki kikamilifu katika shughuli za ujenzi kuanzia mwanzo na hatua ya mwisho wa ukamilishaji, hasa tarafa za Mlangali, Mawengi, Liganga na Masasi. Na wamempongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha hizi, kwani zimekuja wakati mwafaka ili kutatua changamoto ya upungufu wa vyumba vya madarasa iliyokuwa ikizikabili shule za sekondari hapa wilayani. Kazi walizoshiriki wananchi katika mradi huu ni pamoja na kusafisha eneo la mradi, kuchimba msingi, kusogeza mawe, mchanga, tofali, kupanga mawe ndani ya vyumba vya madarasa, kushirikiana na mafundi kumimina jamvi. Kwa kushirikiana katika kazi mbalimbali, wananchi wameweza kuongeza thamani ya mradi kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 57 kwa tathmini, ambazo zimewezesha kukamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa kiwango cha juu, ikiwa ni pamoja na kuweka sakafu ya vigae kwenye madarasa yote 47. Aidha, katika utekelezaji wa miradi hii, kila darasa limewekewa viti 40 na meza 40 kwa ajili ya wanafunzi. Manufaa ya mradi. Mradi wa ujenzi wa vyumba 47 katika shule ya sekondari 47 utawezesha kupunguza msongamano wa wanafunzi kwenye chumba cha darasa, ambapo kabla ya mradi wastani wa wanafunzi 60 walikuwa wanasoma katika chumba kimoja. Kwa hiyo ifikapo Januari 2021 shule hizi zitakuwa na wastani wa wanafunzi 40 katika chumba kimoja cha darasa. Kwa kufanya hivyo, ufanisi utaongezeka katika kujifunza na kupunguza uwezekano wa maambukizi ya uviko 19 baina ya wanafunzi na walimu. Hitimisho. Kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Ludewa, napenda kurudia kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Katibu Mkuu, Mkuu wa Mkoa kwa kufanikisha utekelezaji wa mradi huu. Pia nikushukuru wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutenga muda wako mwingi kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa mradi kwa shule zote. Sasa niko tayari kukabidhi vyumba 43 vya madarasa vilivyokamilika kwa Mheshimiwa. Aidha, ninaahidi kusimamia kwa karibu ujenzi wa vyumba vine vya madarasa katika shule ya sekondari Makonde ili navyo vikamilike kabla ya tarehe 15 Januari 2022. Naomba kuwasilisha kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Kweli kwamba madarasa 43 yamekamilika. Madarasa yote hata nani viti na meza vimekamilika. Kazi iliyobaki hapa sasa hivi kuna magari yako kwenye site kusambaza viti na meza, lakini zote zimekamilika na tumetengeneza kwa staili moja, aina moja na vituo tofauti. Kuna kituo cha Lugarawa, kituo cha Mgindi na kituo cha Ludewa. Kwa hiyo sisi tumestandardize madawati yetu yote yanafanana, juu ni mbao, pembeni ni chuma tumeweka. Na kama unavyokagua majengo yako utakayoiona hapa ndio utakayokuta na mabanda, kwa sababu staili moja, material aina moja.
Tujalie afya. Ingawaje DC wangu anasema na mgogoro, lakini si umeweza kufika.
Ndio.
Ungekuwa huko kwenye drip ingekuwa ni mgogoro zaidi. Kwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya, lakini kwa uzima kuwa tumeweza kukusanyika hapa. Lakini niwashukuru sana uongozi wa wilaya. Kwanza wewe mwenyewe mkuu wa wilaya, lakini mkurugenzi na wataalamu wake pamoja na mkuu wa shule kwanza hapa. Lakini imani yangu ni kuwa kama mlivyonikabidhi kwa kiapo kuwa mmekamilisha madarasa 43 kati ya madarasa 47 ambayo yalitakiwa kukamilishwa. Kwanza niwapongeze kwa hatua hiyo. Lakini kama nilivyosema, nimeridhika sana na ubora wa kazi uliofanyika hapa. Kwa kuwashirikisha wananchi, angalau mmeweza kuweka vigae, sakafu ya vigae katika vyumba vya madarasa yote. Ni ubunifu mkubwa, niwapongeze kwa hilo. Lakini bado changamoto iliyopo ni moja, na ndio shida ya kufanya wote kwa pamoja. Tumefanya kwa pamoja kama mkoa mzima, matokeo yake tumeanza kuona wapi wamefanya vizuri, wapi wamekutana na changamoto. Kwa upande wa viti na meza, nadhani kama ningekuwa natoa max nyinyi mngepata A kwa mkoa mzima. Lakini kuna wenzenu nao wamejiongeza. Kuna wilaya nimetoka huko, kila kwenye vyumba viwili wamesogeza kulia na kushoto wakaweka ofisi ya walimu. Kila kwenye vyumba viwili wamesogeza kulia na kushoto wakaweka katikati ofisi ya walimu. Na nimewauliza, nyie mmewezaje? Wakaniambia, mkuu, unajua ukisogeza hili darasa huku na hili ukalisogeza huku, kinachoongezeka ni ukuta mmoja tu. Unaongeza ukuta mmoja, unaweka vigae na mabati kama matano mbele na matano nyuma, umemaliza. Kwa hiyo nikasema hii awamu ya kwanza ilikuwa kama changamoto kidogo, ilikuwa na uharaka na nini. Lakini tukija awamu ya pili, katibu tawala wa mkoa mtengeneze, itakuwa ndio standard yetu kuwa kila kwenye vyumba viwili ni lazima tupate ofisi ya walimu. Ni lazima walimu wetu wafanye kazi katika mazingira mazuri. Lakini kwa standard ya madawati tulionayo, viti na meza, tutavigawa hivi hivi kwa kila shule, itakuwa ndio standard yetu. Kwa hiyo pamoja na kuwa kwenye ofisi hamkufanya vizuri, lakini angalau mmetoa demo kwenye viti na meza. Tutakopi hii standard ambayo tumeiona. Niwapongeze sana kwa hilo.
Ah, vipi tena?
Bosi, tairi limepasuka.
Limepasuka? Wewe si nilikupa pesa ya kununua matairi mapya juzi tu? Da.
Bosi, mimi nilinunua ila sikujua brandi ipi ni imara.
Habari ndugu zangu, vipi? Mmepata tatizo gani tusaidiane?
Tairi limepasuka bwana. Huwezi amini, ni juzi tu nimemtuma kijana kanunue matairi mapya kwa ajili ya safari ya leo. Angalia sasa kilichotokea.
Poleni sana kwa kweli, ila tairi bora na nzuri ni za Boto Tires. Ni tairi zilizotengenezwa kwa ubora na teknolojia ya hali ya juu. Mimi nimekwenda Kongo na kurudi zaidi ya kilomita 3000 bila tatizo lolote. Tena wanapatikana kwa urahisi tu. Ofisi zao zipo mtaa Tandamti na Livingstone.
Ukifika duka lolote unalouza matairi, ulizia Boto Tires, ndiyo suluhisho la gari yako.